وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا جل في علاه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا جل في علاه، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huu kinautangaza uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema ya Uislamu, na pia tunamwomba Allah tabaraka wa ta'ala atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu wazuri. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kwamba Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo aliyolazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na kwa huruma wake, nasi atuweke miongoni mwa hao. Waheshimiwa Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani kumwogopa yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo njia peke yake itakayo kufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama topic ya darasa letu la leo tutazungumzia al-imanu bil qadar, Muislamu kuamini makadara. Na hili jambo Allah tabaraka wa taala amelizungumza sana, bali imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, akasema nidhamu tauhid, utaratibu wa tauhid, Ili mtu tauhidi yake iwe imara, awe mwenye msimamo mzuri, anatakiwa kuamini al-imanu bilqadar, kuamini makadara. Na Allah ameelezea katika aya nyingi sana. Acha tulete baadhi ya aya ndani ya Qur'ani zinazungumzia qadar. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoulizwa na malaika Jibril, ma huwa al-iman, imani nini? Akasema an tu'mina billah, ni kuamini Allah na kuamini malaika wa Allah tabaraka wa taala na kuamini vitabu vitukufu vilivyoteremshwa kutokea mbinguni. Wal imanu birusuli, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na kuamini mitume wa Allah tabaraka wa taala. Wa tu'mina, na kuamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama. Wa tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, na kuamini makadara khairi yake na shari yake, yote ni kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, walladhi khalaqa fasawwa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba na akasawazisha. Na yeye Allah tabaraka wa taala, walladhi qaddara fahada, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukadiria na ndiye mwenye kuongoza Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala akionyesha utukufu na cheo chake Allah tabaraka wa taala, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, limetukuka jina lake Allah subhanahu wa taala aliyemteremshia Qur'ani mja wake, akaita Furqan, yenye kuja kupambanua kunako haki na kuweka wazi haki na kubainisha yaliyokuwa ya ukafiri, yaliyokuwa sio sahihi. Qur'ani inakuja kuweka wazi. Kwa hiyo Allah alimtuma mtume liyakuna lilalamina nadhira, ili aweze kuwa mwonyaji kwa walimwengu, aje kuwaonya, jamani, acheni hayo, fanyeni haya, mkifanya haya mtapata radhi za Allah na mtafanikisha hapa duniani. Kisha Allah kaendelea nasema, alladhi lahu mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Na yeye Allah tabaraka wa taala hana mtoto, walam yakul lahu sharik, na yeye Allah hana mshirika katika mfalme wake. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, na yeye Allah hana mshirika katika ufalme wake yeye Allah tabaraka wa taala. Wa khalaqa kulla shay'in, na yeye Allah ndiye aliyeumba kila kitu, bali katika kila kitu kuna alama ya kuonesha kama Mwenyezi Mungu ni mmoja, na inaonyesha kama Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu. Wa khalaqa kulla shay'in, na Allah kaumba kila kitu. Faqaddarahu taqdira, kisha akakikadiria ukweli wa kukadiria, akakipangilia mpangilio wake mwanzo hadi mwisho. Kisha Allah anasema thumma jita ala qadari ya Musa, kisha ukaja yule Nabii Musa kwa kadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Tazama aya za Qur'ani zitasomwa mpaka kusimama kwa kiyama, na Allah anasema inna khalaqnahu kulla shay'in biqadar, hakika kila kitu tulikiumba kwa nini? Kwa makadara. Kila kitu kiliumbwa kwa makadara. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani faqadarna fa ni'mal qadirun, tukakadiria na sisi ni wabora wenye kukadiria. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lazima Muislamu ambaye imani yake imekita kwenye kifua chake aamini kuwa matokeo yote yanayotokea katika ulimwengu yamepangwa na Allah tabaraka wa taala. Haya mambo mane unatakiwa kuyaamini katika imani ya kuamini qadar. Jambo la kwanza, al-imanu biilmi llah, ni kuamini kuwa Allah ni mjuzi wa kila kitu. Hakuna jambo lolote linalofanyika isipokuwa Allah amelijua, na hakuna jambo lolote ambalo halifanyiki wala kutendeka isipokuwa Allah tayari elimu hiyo alishakuwa nayo.
Bali alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Mwenyezi Mungu aliandika makadara ya viumbe wake wote kabla hajaumba mbingu na ardhi bi 50,000 sana, kwa muda wa miaka 50,000. Matokeo yote ya dunia yote hayo Allah ameshayakadiria. Na ndio maana ikaja katika hadithi ambayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allah, hakika jambo la kwanza ambalo Allah alianza kuliumba alqalama, ni kalamu. Baada ya kuiumba kalamu, Allah aliamrisha kalamu ile ifanye nini? Iandike. Kalamu ikapigwa na mshangao kusema, ya Rabbi madha aktub, e Mola wangu niandike nini? Allah anaambia kalamu, andika matokeo yote yatakayotokea katika ulimwengu. Yatatokea huyu atasafiri, baada ya kusafiri itakuwa ndo ajali yake, na huyu fulani mashallah atasoma lakini hatomaliza masomo, na huyu fulani mashallah huyu atakuwa mwenye kujitahidi, mwenye kupenda kheri, na mwisho wake utakuwa mzuri. Yote hayo Allah ameshayakadiria tayari, na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, hivi amjui ya kwamba Allah anayajua yale ambayo yaliyopo mbinguni na ardhini, anayajua yaliyomo mbinguni na ardhini. Inna dhalika fil kitab, hakika hayo tayari yalishaandikwa ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Inna dhalika ala Allahi yasira, hakika hayo ni mepesi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo imani ya kwanza ni kuamini kama Allah ni mjuzi wa kila jambo. Hakuna jambo lolote linafanyika isipokuwa Allah tayari alishalijua, kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala ni alimul ghaibi washahada, ni mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya wazi. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah anayajua yaliyomo mbinguni na ardhi. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na Allah anayajua yale ambayo tusirruna, mnayoyaficha na yale ambayo mnayoyaweka wazi. Allah anayajua yote, hakuna kinachomfichama yeye Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kwanza katika misingi ya kuamini al-imanu bil qadar, ni kuamini ujuzi wa Allah juu ya kila kitu. Jambo la pili katika imani ya kuamini makadara ni kuamini alkitaba, kuwa yote yameshaandikwa, matokeo yote yanayotokea katika dunia tayari yameshaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matokeo mazuri na mabaya. Huyu atafanyaga dhambi kisha atatubia, na huyu atakuwa mashallah ni mtu wa ibada. Yote hayo yameandikwa ndani ya kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utawasikia baadhi ya watu subhanallah wanajitetea katika mazambi. Mtu anapokuwa ameangukia katika mazambi anakwambia hii ni qadar, hii ni qadari, hii ni qadar. Unamwona mtu haswali, ukimwambia tukaswali, bwana Mwenyezi Mungu ashaniandikia kama mimi nitakuwa sifanyi nini, nitakuwa sio mtu wa ibada. Wapi uliona kama Allah amekuandikia kama wewe utakuwa sio mtu wa ibada? Ndugu yangu Muislamu, acha kujidanganya na kuidanganya nafsi yako. Ni kweli Allah ametuumba na akasema Allah tabaraka wa taala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni na yote mnayoyatenda ni Allah tabaraka wa taala aliyaumba. Lakini mimi na wewe hatujui ambacho Allah alichofanya nini, alichotukadiria. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika sala ya jeneza. Baada ya kumaliza sala ya jeneza, wakaelekeza kwenda kuzika makaburini. Wanamwona Mtume, rehma na amani za Allah, ameikaa yuko anachukua mti anaandika chini ya ardhi, masahabu wanachanganyikiwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa waqad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minal janna, Hakuna yoyote kati yenu hapa isipokuwa tayari nafasi yake ya motoni imeshaandikwa, huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Na hakuna yoyote aliyekaa hapa isipokuwa nafasi yake tayari, hukumu yake kwa Allah tayari Mwenyezi Mungu anaijua. Tenda utakavyo, lakini Allah ameshajua mwisho wako na matokeo yako. Isipokuwa Allah anajua huyu ni mtu wa peponi. Yote hayo yameandikwa. Maswahaba waliposikia hivyo walichanganyikiwa, wakamwambia Mtume, kama tumeshaandikiwa kama ni watu wa motoni na watu wa peponi, sisi tunabaki tunafanya nini? Tayari tusimamishe kutenda, kwa sababu hakuna haja sisi kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini sikiliza jibu la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia i'malu, fanyeni kazi, tendeni matendo yaliyokuwa mazuri, kama jinsi mnavyojisukuma katika mambo ya kawaida, na vile vile jisukumeni katika nini? Katika kheri. Ziwieni nafsi zenu katika machafu. I'malu, fanyeni kazi, mko hapa duniani. Allah kakupeni akili, kakuonesheni mazuri muyafanye, na kakuonesheni mabaya jiepusheni nayo, na muombe Allah pale mnapoteleza muwe wepesi wa kufanya nini? Wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama jibu la Bwana Mtume, anamwambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, hakika kila mtu amewekewa wepesi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba kwayo. Kama Allah amekuumba kupenda mambo ya mpira mpira, utakuwa mwepesi unafuatilia fuatilia mambo ya spoti, mashallah. Na kama Allah amekujalia wewe kupenda mambo ya madarasa, utakuwa mwepesi unafuatilia mambo ya darasa, mambo ya dini. Kila ukitaka kulifanya unauliza kwanza ile jambo kidini limekaa vipi. Maana yake utajisikia mwepesi, unasikia mawaidha. Na kama utakuwa ni watu ambao wanapenda majasmini, miziki, kila ukisikia taarabu unasikia roho yako inatulia. Ukitaka kulala unatia kwanza mziki huko. Ndio vitu vyako ambao ndio spendi zako, ndio wenyewe roho yako inafanya nini? Inapenda. Lakini mambo ya dunia, utamwona mtu ameamka mapema, anafanya mipango ya safari, kila kitu, lakini unamwona anazunguka huku na huku, anafanya sababu. Kwa nini asisimami na asitendi? Lakini anapambana, anaelewa kama bila kupambana hapa hautoboi. Na vile vile kheri, kama mtu apambani hawezi akatoboa. Lazima ujiache usingizi wa usiku, uamke uje kufanya nini? Uje kuswali. Lazima ujinyime yale ambayo nafsi yako inafanya nini, inayoyataka. Isiwe nafsi yako katika maasi, inapokusukuma katika mabaya. Yaambie nafsi, ya nafsi, ewe nafsi yangu, ikiwa haukutubia na kujirekebisha katika haya maisha, mbona hakuna aliyedumu katika haya? Sote ni wapita njia. Wako wapi wale ambao waliotafuta na kutafuta? Wako wapi? Wamelala katika mgongo wa ardhi. Tazama hayo maisha ambayo unakwenda kuishi baada ya kuondoka dunia, yatakuwa maisha marefu kuliko maisha ambayo utakayoishi hapa duniani. Na haya maisha yanahitaji maandalizi, na hiyo safari ni safari iliyokuwa ndefu. Wa yaumun la tadri mata yalqaka fasta'id lah, na siku ambayo haujui utakutana nayo lini. Ndugu yangu Muislamu, anza kujiandaa na hiyo siku ambayo ni siku ya nini? Ya kifo. Allah ameificha, hakuna mtu anajua siku yake ya kufa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi yoyote kesho itachuma nini, utapata ngapi kifungua duka. Haujui mipango ya Allah. Huenda leo Allah akakuletea wateja, kesho unafungua duka, ewa patubu hii wiki nzima unapigwa na krisi, maanake hapachangamki. Lakini baada ya siku kadhaa unaanza kuona maajabu. Haya yote ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi yoyote itakufia wapi. Hakuna mtu anajua kwenye atakufia. Kama Allah ameandikia wewe kifo chako kitakukuta Kongo, basi utafia Kongo. Na Allah ameandika wewe utatoka Ulaya kuja kuona familia, na kifo chako kitakukuta Afrika, ndio itakuwa sababu ya kifo chako. Bwana, mimi naenda Afrika mara moja kuona familia, kumbe Allah ishaandika kama wewe utazikwa wapi? Utazikwa Afrika. Haya yote ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika imani ya kuamini makadara ni kuamini yote ambayo yanayofanyika na kutokea katika maisha tayari yameshaandikwa katika mipango ya Allah tabaraka wa taala. Vipi dua inaweza kubadilisha makadara? Na hiyo dua ndiyo inaweza kubadilisha makadara, lakini dua hiyo inakuwa katika kadara ambayo Allah tayari ameshaiandika.
Huyu Mwenyezi Mungu alikuwa shamwandikia kuwa atapata balaa, misukosuko, mitihani, lakini kupitia dua yake inakuja kusoa sababu ya kumlinda na nini, na ile mitihani. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaruddu alqadaa illa dua, hakuna kitu kinachoziwia qadar na kubadilisha qadar isipokuwa nini? Isipokuwa dua. Ukawa mwingi wa kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Kila mtu anaelewa na kila mtu anaelewa kama mwanadamu ana uwezo wa kutaka kufanya mipango fulani, ana uwezo wa kutaka bana, acha niende fasi fulani, huyo uwezo anao. Hakuna kitu ambacho kila mtu anakubaliana nasema bwana, mimi ningetaka kufanya kitu, nasikia kama kuna kitu kinanisukuma. Bali anafanya kwa kutaka kwake. Na ndio maana jambo lolote ambalo utalifanya wewe kwa kutaka kwako, lazima Allah atafanya nini? Atakuhukumu, kwa sababu Allah shakuonyesha kheri na nini na shari, na Allah akakupa uwezo. Lolote ambalo Allah alikuamrisha anajua kama ubinadamu analiweza, na ile ambalo hauwezi tayari Allah ameshaweka njia mubadala kwa kuonesha kama hauwezi kufunga basi lishiza maskini, kula ulishize maskini. Kama huwezi kusali unasimama, Allah anaona hali yako. Niache sala? Usiache sala, sala unaikaa. Ndo hali taratibu hiyo katika ibada ambayo Allah ameweka, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi katika sheria zake, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni mazito na magumu katika sheria yake. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadha ad-dina yusrun, hakika hii dini ya Uislamu ni dini nyepesi sana, ni dini nyepesi, kwa kuwa mambo yake yote Allah ameyapanga katika wepesi. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tujaribu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni msingi wa pili katika misingi ya kuamini al-imanu bil qadar, ni kuamini ya kwamba yote yanayotokea tayari yalishaandikwa kwa Allah tabaraka wa taala. Alafu huko mwisho tutakuja kujua qadari. Muislamu ataijua vipi kama hii ni qadar? Utaijua wakati gani qadar? Ndio utakuja kusikia mwisho wa darsa baada ya kumaliza misingi minne. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokuburuza wewe, bwana zini, kunywa pombe, hakuna, bali utaenda mwenyewe mkabare kwa kutaka kwako, bali utazini mwenyewe kwa kutaka kwako. Hakuna kitu unasikia kinakuvua nguo. Wewe mwenyewe kwa ridhaa yako unaenda moteli, unalipa, unampigia mwenzako simu, unamuita. Haya yote ni mipango ya nani? Mipango yako wewe, mipango yako wewe. Alafu unamaliza kuzini, unatolewa mawaidha, utaweza bana, ni kadari, kadari, kadari hiyo. Ushakunywa mapombe eti ni kadari. Kadari hiyo ndo kadari. Bwana, mbona unaenda kazini? Sasa kama sikuenda kazini nitapata riziki aje? Lazima mtu aende kupambana kule, afanye sababu, fanya sababu. Allah shatuambia tufanye sababu, lakini riski yeye ndo anatoa, yeye ndo anagawa. Kwa hiyo mtu anaelewa mambo mengine ya kidunia anaelewa, lakini mambo ya kujitetea kunako madhambi anakwambia ni anakwambia sio kadari, sio kadari, kwa sababu uwezo wa kuacha kunywa pombe unao, uwezo wa kuvuta sigara unao, uwezo wa kuacha kuzini unao, na njia mubadala unaifahamu. Allah ameonyesha ili uepukane na zina ufanye nini? Uoe, oa, uwezo upo wa kuoa, oa. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, fa idha stamta'tum bihi minhunna, enyi wanaume mtapotaka kustarehe na hao wanawake wasiokuwa halali yenu, waoweni. Baada ya kuwaoa, Allah akasemaje? Faatuhunna ujurahunna, inalazimika kuwatolea mahari muwaoe ili waweze kuwa halali yenu. Na pia akasema Allah tabaraka wa taala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, ni lazima kuwapa zawadi zao kabla ya kuwaoa. Yu'ta nisau muhuruhunna karama, wanatolewa wanawake mahari kama vile heshima na cheo na utukufu. Hautamchukua tu kwa bure bure, na kitu ni thamani, inabidi ufanye nini? Ukichokee uhisi kama huyu katika kumpata, la ilikuwa kazi ilisumbuka sana, nimepita huku na huku, maana yake uhisi ile uzito na thamani yake, na si kwamba unamnunua, hapana. Hiyo ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ameweka utaratibu hao wawili waweze kuishi, utaratibu wake utakuwa ni hivi na hivi. Kwa hiyo katika imani ya kuamini nini? Qadar. Ni wapi ambao Allah amekuandikia kama wewe utazini? Ni wapi? Hakuna.
Ni wapi ambapo Allah alikuandikia kama wewe utakunywa pombe? Wapi? Hakuna hiyo sehemu. Kwa hiyo ni wewe kujitahidi, kama umeanguka ukanywa pombe ukatereza, ni wewe kurejea kwa Allah. Elewa kama hiyo njia haimridhishi Allah tabaraka wa taala. Ama jambo la tatu katika kuamini makadar, na ndio tuko tunalizungumzia hapa, almashia, maana yake ni matakwa. Kila mtu ana uwezo, ana shwa, anaweza akachagua lile analolipenda na lile ambalo lisilolipenda. Na mimi sipendagi sombe au mimi sipendagi chakula fulani, wakimletea pale awe hali sawa, anajua hichi chakula hapendi au chakula hichi ni kadhaa na kila, lakini hali ya kuwa hakipendi. Kwa kila mtu kuna uwezo, na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, wama tashauna illa an yasha Allah, wala nyinyi hamtaki kitu fulani kiwe isipokuwa kinachotaka anachokitaka Allah ndio kinatokea. Rabbul alamin, Mwenyezi Mungu ni Mola wa ulimwengu wote. Kwa hiyo matakwa yako wewe, matakwa yako wewe yako pamoja na matakwa ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kile ambacho Allah anachokitaka unakifanya ni wewe, lakini kinatokea kwa mipango ya nani? Mipango ya Allah tabaraka wa taala. Na kile ambacho utakifanya wewe kwa maamuzi yako, kwa kutaka kwako, Allah atahukumu. Na jambo lolote ambalo utalolifanya bila ridhaa yako, kwa kulazimishwa, kwa bahati mbaya, Allah hatokuhukumu katika hilo jambo, hatokuhukumu yeye Allah tabaraka wa taala. Na hapa nitaleta mifano miwili au mitatu kuonyesha kama jambo fulani limetokea sio kwa mipango yako, sio kwa kutaka kwako, sio kwa ridhaa yako, Allah hatokuhukumu, hatokuhukumu katika jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah ili akuhukumu ni katika lile jambo ambalo umelifanya, akili yako iko sambamba, akili yako iko timamu, umelifanya jambo hilo kwa kuridhia kwako, kwa mipango yako. Kwa hiyo inakuwa hapa, subhanallah, maana yake mtu ameoa, baada ya kuoa sawa, kaoa mke wake, mashallah, anakuwaga anapambana, anafanya kazi. Jamaa ametoka ameenda kutafuta kama kawaida, akasema acha niwahi kurudi nyumbani kupumzika mchana, lakini mke wake alikuwa na pasa lake na wanafanana kabisa. Jamaa anarudi chumbani kwake, anamuona shemeji amelala, lakini hajui kama ni shemeji yake, anajua ni mke wake amelala. Kwa hiyo akataka kupumzika naye, na mwanamke yeye akasema, ah, itakuwa aje sasa hivi, mbona ni shemeji yangu? Lakini jamaa yeye hajui kama ni shemeji yake, yeye anajua kama ni nani, ni mke wake. Akaja shemeji akawa mlaini, jamaa akafanya naye tendo la ndoa. Lakini jamaa anafanya naye tendo la ndoa kwa nia gani? Kwa nia kama ni mke wake, sawa. Kwa hiyo Allah hapa amwandiki kama kazini. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana lengo hilo la zinaa, hana lengo hilo la zinaa. Mbona kafanya kile kitendo? Ndio, lakini kakifanya kwa nia gani? Nia gani ambayo kakifanya? Kwa hiyo Allah anatazama ridhaa ambayo alifanya hichi kitendo ni kwa nia gani, kwa njia gani? Kwanza akamkuta kwenye chumba chake. Mbili, anafanana na mke wake top top, hakuna tofauti na mke wake, sawa. Na akazani kama ni nani, mke wake. Alipomsogelea hivi mambo ya kuwa marahisi, akasema mashallah, maana yake hapa kama huyu mwanamke atakuwa amejua, anaweza kaandikiwa yeye, kila mtu na nia yake. Kama nia yake mwanamke ni kuzini, tayari Allah ameshaandika mwanamke kazini, lakini mume anaandikiwa kama yuko mbali na nini, yuko mbali na zinaa. Tizama, bila shaka ni mambo yaliyokuwa mazuri katika sheria ya Allah. Na kuna mtu mashallah amemsukuma mwenzake, mwenzake akaanguka akafa, lakini lengo lake ilikuwa sio kutaka kumuua. Lengo lake labda alikuwa anataka amsogeze, achanishe au amue, lakini baada ya kuachanisha tu kumsukuma hivi kidogo, ikawa ndo safari ya akhira. Jamani, ajishika hivi kichwa, ya Allah, kumbe nimeenda kuua. Allah wewe akuandikie dhambi za kuua. Lakini mtu ikiwa atatoka nyumbani kwake ameshaazimia, mimi nakwenda kukaua, kashaandaa na silaha, ashajipanga vizuri na akaenda, matokeo akatokea vile, tayari huyu anahesabiwa kama ni nani? Ni muuaji huyu, kaua huyu, tayari kaua. Tazama haya mambo yako tofauti. Huyu Allah mhukumu, lakini yule anamhukumu. Lakini katika jambo la kuua, hilo ni jambo lizito, sio jambo lepesi, na ndio maana natizamwa katika sheria. Vipi mtu ameua kwa maksudi?
Ameua kwa bahati mbaya, kuna fidia ambayo mtu anatoa ikiwa ni katika dola ya Kiislamu. Huyu kaua kwa bahati mbaya, unatizama ni njia gani ambayo kaua. Kwa hiyo panakuwa pako vipimo vya kupima, sawa. Kamsukuma katika njia gani, kamsukumia kwenye nini, kamponda nini, unatizama vyote katika sababu. Kamuua kwa kutumia nini, unatizama vyote katika sababu. Huyu alikuwa amekusudia kumuua mwenzake, kwa hiyo huyu hapa ni nani? Huyu ni muuaji. Kwa hiyo anatizama vyote, lakini huyu alikuwa hana lengo la kumuua, na mara nyingi hichi kitu huwa akiwagi kinaua, lakini kama imetokea huyu mtu kufa, basi ni kwa nini? Ni kwa bahati mbaya. Wanafika wanatizama, maana yake mtu kuua kwa maksudi, alqatlu amdan ni kuua kwa maksudi, na kuua kwa nini? Kwa bahati mbaya bila maksudi. Wanatizama yote hayo katika sheria. Tazama uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mtu kafanya kitendo cha zinaa, lakini nia yake yeye sio zinaa, yeye nia yake sio zinaa. Kajua kama labda ni mke wake na yuko ndani kwake, kamkuta amelala, akajua bana, mashallah huyu ni mwanamke wangu, kumbe ni shemeji yake. Kafanya naye tendo la ndoa. Huyu anaandikiwa ya kwamba hakufanya nini? Hakuzini, kwa sababu hakujua. Ingelikuwa mwanamke huyu kama iko na akili, ambaye shemeji, sio mimi, sio mke wako, ni mimi shemeji yako. Tayari. Lakini hakuambiwa chochote. Yeye akisha kujua baadaye, tunasema akijua baadaye, nia yake ilikuwa ni nini? Nia yake ilikuwa ni kutenda tendo la ndoa na nani? Na mume wake. Ndio tunatizama nia, na Allah ndo anajua zaidi yaliyomo hapa. Na kama nia yake atakuwa na mbundia, tayari atakuwa ameandikiwa zinaa, kwa sababu kuna wakaka ni balaa, anakula mkubwa na mdogo, au mama na mtoto, anakula kuku na mayai yake, kama sio wanavyosema, anakula kuku na mayai. Hatari kabisa Waislamu, hii jambo hili ni hatari kabisa. Kwa hiyo inshallah ni watu kuzingatia jambo kama hili, na huyo anakuwa ni mtu ambaye amepindukiza katika ufidhuli, anakuwa amevuka mipaka katika ufidhuli, mtu ambaye hana kinyaa kabisa kutembea na huyu na huyu, huyu anakuwa ni mtu ambaye amepindukia mipaka. Tunakuja kwenye msingi wa tatu, maana yake ni mtu kufanya matakwa, kuwa na shwa, maamuzi. Maana yake unafanya kitu kwa maamuzi yako. Kile ambacho unachokifanya kwa maamuzi yako kikiwa kizuri umeandikiwa malipo mbele ya Allah, kikiwa kibaya umehukumiwa. Na kiwa ni kitu ambacho umekifanya bila maamuzi yako, sio kwa kuridhia kwako, Allah katika ile jambo afanye nini? Hakuhukumu. Hakuhukumu yeye Allah tabaraka wa taala, hata kuhukumu katika hilo jambo. Labda ulikuwa unamfuata mtoto wa kike siku nyingi anakukataa, baada ya kukukataa ukaona sasa acha nimkomeshe huyu. Allah akakupa uwezo ukawa umesafiri. Baada ya kusafiri ukawa umepata maukoto. Baada ya kupata maukoto ukasema sasa nilikuwa nikataa, sina hela, kwa maskini. Sasa hivi leo nishapata njia zote za kufanya nini, za kumpata. Ukawa unamdanganya kwa pesa, unajaribu huku na huku, sawa, kwa sababu ushakuwa na pesa. Labda zile pesa kwa kudanganyikiwa na yeye kwa kuchanganyikiwa akawa amekubali, tayari Allah ameshakuandikia hapo. Lakini kama mfano mmesafiri, baada ya kusafiri kutana na majambazi, mko ndani ya basi, wakasimamisha basi lizima, kwambia tokeni ndani ya basi, mkatoka, pandisheni mikono yenu juu. Kila mmoja anapandisha mikono yake juu. Wanaume nendeni fasi yao, wanaume wakaenda fasi yao. Wanawake nendeni fasi yao, wanawake wakaenda fasi yao. Kisha wale majeshi ambao ni majambazi wakasema, wewe tunataka uzini na fulani. Mwa mchapangilia kuzini, sawa, lakini wanawalazimisha kufanya kitendo. Kama utaweza, roho yako inaweza na imani yako iko thabiti ya nguvu, kubali kufa uende akhira na ufe aliyakuwa uko shahidi. Bana, mimi kama ni kuzini siwezi kuzini, sawa. Lakini sasa dini imekuja kuchunga mambo matano. Dini imekuja kuchunga maisha ya mtu, na ndio maana inakuwa kwake ni dharura kuzini pale, inakuwa ni dharura ili asipoteze nini? Asipoteze maisha, asipoteze maisha. Na hapa anahesabiwa kama hakuzini, hakuzini. Lakini ikiwa kama siku nyingi alikuwa anamtafuta huyo, Na anamkosa, anamringia, anamwambia wewe uwezi, hata tukibaki mimi na wewe haiwezekani. Sasa hiyo siku ndo wakawa wamewakutanisha, akamwambia leo tuone sasa itakuwaje. Hey, so unaona hii bahati nilikuwa naitafuta siku nyingi, sasa sijui leo itakuwaje. Leo tuone kama utakataa. Chezea chuma cha mzungu we. Si unanipa kiurahisi leo, si unanipa kiurahisi. Subhanallah. Maana yake hapa hata kama atakuwa amelazimishwa, lakini nia yake nini? Nia yake ni kuzini. Hapa ataandikiwa ya kwamba amezini. Na ndio maana Mtume akasema alqatilu walmaktulu fi nnar. Alqatil, muuaji na mwenye kuuawa wote ni wapi? Motoni. Maswahaba wakashangaa, wakamwambia Mtume, vipi na muuaji na yeye ule aliyeuawa aende motoni? Alqatil tunaelewa kwa nini anaenda motoni, alafu aliyeuawa akasema naye alikuwa na lengo la kufanya nini? La kutaka kuua ndugu yake. Na wote wakahukumiwa kitu kimoja, muuaji na mwenye kuuawa wote wapi? Motoni. Kwa nini? Kwa sababu nia yao wote ni moja, lengo lao nini? Ni moja. Kwa hiyo mwingine ndio alimtaimu mwingine, lakini kama ndiye mtaimu ilikuwa afanye nini mwingine? Ammalize mwenzake. Hii ni katika msingi mkubwa wa kuamini imani bil qadar. Alafu jambo la nne, ili tumalize darasa letu ambalo ni muhimu, kuamini kuwa kila kitu Allah ndiye aliyekiumba. Wewe umeumbwa na Allah na unaoyatenda yote yameumbwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu Allah wa khalaqa kulla shay'in, Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Faqaddarahu taqdira, kisha akakipangilia mpangilio wake. Haya ni mambo ambayo tunasoma ndani ya Qur'an kuwa Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Na haya Allah anathibitisha ndani ya Qur'an, anasema Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, wabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na kawaumba waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Allah kakuumba wewe na yale ambayo unayoyafanya Allah amefanya nini? Tayari ameyaumba, na yenyewe ni kiumbe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni nyinyi na mnayofanya nini, na mnayoyatenda, ya kheri au ya shari, yameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Nukta hii ya mwisho ili tumalize, utajuaje kama hii ni qadar? Qadar utaijua kwa moja kati ya njia mbili. Njia ya kwanza utajua kama ni qadar baada ya tokeo kufanya nini? Kutokea. Utajua kama hii hapa ni qadar. Lazima Muislamu mwenye imani iliyokuwa kamili anakuwa hababaiki pale anapopatwa na jambo lizito, panapotokea mambo mazito anaelewa kama hii ni qadari ya nani? Qadari ya Allah tabaraka wa taala. Mke wake ameenda hospitali, amempima kila kitu, anapata taarifa, bana mke wangu, bana, baada ya mke wako kujifungua damu zilivuja nyingi, kwa hiyo mke wako hivi sasa mtoto ametoka salama, lakini yeye ameaga dunia. Unaona mzee anainama chini, analia, anainama, anakwambia aje atakufa mke wangu. Kuna mtu aamini aje atakufa, mbona nilikuwa niko naye, mbona nimfanya hivi na hivi. Hawezi kufa hivi mapema, hawezi kufa mapema, kaniacha. Ananiacha na nani? Haya, maana yake hapa ndo panakuwa pako mtihani, pako mtihani. Na kuna wengine ukimpa tu hiyo taarifa kama amekuja kwa njia mbaya, hapo hapo pressure inapanda au anazimia hapo hapo. Kuna matokeo mazito. Allah ndo analeta habari yenye kufurahisha, na yeye Allah ndio analeta habari yenye kufanya nini? Yenye kuhuzunisha. Na akasema Allah tabaraka wa taala, innahu huwa adhaka wa abka. Allah ndiye analeta habari ya kucherekesha na kufurahisha, na yeye Allah ndiye analeta habari yenye kuhuzunisha. Wa annahu huwa amata wa ahya, na yeye Allah ndiye anayefisha na kuhuisha, yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mambo yote yanatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Unapata taarifa kuwa fulani amesafiri, lakini katika safari yake alipata ajali, na ndio ikawa safari ya akhira. Yote hayo ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni watu kutazama sasa, haya mambo tunayaamini vipi? Dini imezungumzaje katika hili jambo? Lazima mtu urudi upande wa dini, dini inazungumzaje? Kwa hiyo qadar utaijua baada ya kufanya nini? Baada ya tokeo Kutokea, utajua kama hii hapa ni qadar. Ni kweli inaweza kuwa tukio lizito, inaweza kuwa tukio lizuri, lakini unalipokea vipi wewe? Unalipokea vipi? Dini kakueleza upokee kama ni tukio lizito. Kwa nini? Kwa subira. Na subira utaijuaje kama unayo? Ni pale kwenye unapotokewa na tukio, pale kwenye linapotokea, pale namna kulipokea, ndio utajua kama wewe una subira wala hauna subira. Ndio subira hiyo. Ama njia ya pili ya kuelewa kama hii ni qadar ni yale yote ambayo Mtume rehma na amani za Allah zimwendea aliyotuhadisia kama yatatokea katika ulimwengu. Iwa na miongoni mwa alama za kutokea kiama, ujinga utakuwa mwingi. Iwa na miongoni mwa alama za kutokea kiama, walevi watakuwa wengi, wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume. Unatakiwa kuamini. Inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kutokea kiama, wayafshu wazina, zina itazagaa, itakuwa na nguvu sana. Wayadhhara zina, zina itashamiri, uzinifu utakuwa mwingi sana. Itakuwa hata wepesi mtu kutaka kuoa unapata uzito, lakini ukitaka kuzini mambo yanakuwa mepesi. Manake ndoa inakuwa ngumu, lakini zina nyepesi. Ndoa haya ambayo Mtume aliacha na tabiri, lazima na wewe uyaamini. Na ndio maana Mtume akasema i'malu, tendeni. Kwa nini Mtume asema tendeni, fanyeni kazi, tumikeni? Kwa sababu alielewa kama sisi tuko na uwezo wa kufanya nini, wa kufanya kazi, wa kutumika, kujisukuma kunako kheri. Ndio tukaambiwa tutende, tufanye yaliyokuwa mazuri na tuache yaliyokuwa maovu. Kama tunavyojituma katika mambo ya dunia, usije ukatoa ukajitetea kunako kadha. Leo watu wengi wanajitetea kunako kadha, tena wanajitetea katika mambo ya maajabu, katika mambo ya maasi. Mtu anajitetea katika kuacha ibada, sio kadari hiyo, kwa sababu hakuna kitu kinachokuzuia wewe kwenda msikitini, hakuna kinachokuzuia ukitaka kusimama kinakuzuia usisimame, hakuna, bali unaacha kusali kwa ridhaa yako, hausali wewe kwa kutaka kwako. Mbona wengine mashallah wanasikia adhana wanakuja msikitini wanaswali, au pale msikitini pako polisi, ukitaka kuingia nakwambia usiingie, hakuna polisi hapa msikitini. Kila mtu akija anafanya nini? Anaingia. Ah, mimi siwezi kuingia pale pako polisi. Hakuna polisi msikitini. Maana yake kila mtu akija anaingia, anasali, anatoka. Kwa hiyo kama wewe unaacha kusali ni kwa ridhaa yako, ukifanya maasi ni kwa ridhaa yako. Lazima kwa yale mabaya Allah atafanya nini? Atakuhukumu. Kwa hivyo unaacha nafasi ya maswali kama atakuwepo. Nantakilu ila babi al-asila, tunahama kwenye mlango wa maswali.